Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo nataka nikukaribishe na Mungu ametupa neema ya kujifunza jambo hili leo. Leo tunaenda kujifunza hatua 7 za kumpokea Roho Mtakatifu. Leo nataka nikufundishe hatua 7 za kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo tuliachiwa na Bwana Yesu baada ya kuondoka mbinguni. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ni kama sisi, anahitaji ushirika, urafiki, lakini pia ni Mungu ambaye anakaa ndani yetu na anachunguza kila kinachoendelea, lakini pia na kutupa nguvu, kutupa msaada, kutuongoza, kutuelekeza, kutufundisha na kutupa taarifa zote na kutufunulia taarifa zote za ufalme wa mbinguni. Sasa ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu ambaye ataweza kukupa nguvu, lazima uzingatie haya. Cha kwanza, kiri kipawa cha Roho Mtakatifu. Kiri. Nikiwa na maana gani? Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 anakwambia, ndipo Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kukikiri. Kwa hiyo ili upate Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, ni lazima kwanza umkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uwe tayari kutubu, ubatizwe, lakini pia umpokee Yesu ili upate ondoleo la dhambi. Lakini ukisoma kile kitabu cha Joeli 2:28 kinakwambia Yoeli alitabiri kwamba Mungu angemimina Roho wake juu ya watu wake. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 17 tunaona kabla ya kifo chake Bwana Yesu, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba angemwomba Baba atupe wakili ambaye atatuacha naye, si mwingine ni Roho Mtakatifu. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana 16:7 tunaona kwamba neno la Mungu linasema, mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda nitapeleka kwenu huyo Roho Mtakatifu. Lakini Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 tunaona Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, anasema kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka Baba atakapowaletea zawadi ili aliyoahidi. Kama nilivyowaambia hapo awali, Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa hayo yote yanatuonesha ni namna gani tunampokea Roho na ni ahadi ya pekee ambayo Yesu alituahidi, sana sana pale tunapomkiri Kristo, tukamwamini, tukatubu, tukaziacha njia zisizofaa na tukawa tayari kuishi naye kama rafiki. Lakini cha pili, lazima uwe tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Tengeneza utayari. Kwanza unakiri jina la Yesu, lakini cha pili weka utayari wa kumpokea Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 17 anasema, basi ikiwa Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tulipomwamini Bwana wetu Yesu, mimi ni nani hata niweze kumpinga Mungu? Tunaona kwamba lazima uwe na utayari wa kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Waefeso 1:13, lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4 mpaka 5, lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 tunapoona wale watu wakibatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kupokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Unao uwezo pia wa kupokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Kwanza nimesema kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu na kumwamini na kumpokea. Cha pili nikasema utayari wa kumpokea. Lakini cha tatu unaweza pia kupata Roho Mtakatifu kupitia kuwekewa mikono. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19:6 maandiko anasemaje? Anakuambia hivi kwamba na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo kumbe kuwekewa mikono na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu au aliyejazwa au mtumishi ambaye amejazwa, ina maana kuna possibility ya kujazwa na wewe pia. Huwa tunasema kitendo hicho ni impartation. Lakini ukisoma kitabu cha Timothy wa kwanza 4:14 anasema hivyo kwamba usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii kwa kuwekewa mikono ya wazee. Kwa hiyo kuna wengine pia Wanaweza kupata kipawa cha Roho Mtakatifu au kumpokea Roho Mtakatifu kupitia kuwekewa mikono na wazee. Ina maana ni wazee wa kanisa, sio wazee wa kiukoo. Lakini pia kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 1:6-7 tunaona Paulo anamwambia Timotheo kwamba kuchochea karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Sasa hayo yote yanaweza kuonesha kwamba pia unaweza umpate Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua ni kuelewa jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi juu yako. Ukielewa Roho Mtakatifu anaweza kujitokeza, anaweza kukusaidia, anaweza kukujaa. Nikiwa na maana gani? Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo unapomwelewa vizuri Roho Mtakatifu anakujalia kutamka kwa kuwa na nguvu ndani yako. Sasa kumwelewa Roho Mtakatifu ni mwanzo mzuri wa kujazwa naye, kwa sababu hakuna kitu usichokijua kinaweza kikuathiri. Sasa ili upate athari za Roho Mtakatifu anahitaji umjue, umpende, ufungue milango, ujue namna anavyozungumza, anachopenda kula, anachopenda kuvaa, anachohitaji kuwa nacho karibu. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza mazingira hayo, tukamjua vizuri sana Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kutuonesha mambo mengi sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kufanya ni kukataa hofu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Watu wengi hawajazwi Roho Mtakatifu kwa sababu wanapovuta ile uwepo wa Mungu, sasa wanakuwa na kahofu ndani na hawaamini, wanaogopa kwamba kama kuna nguvu fulani inawaingia. Sasa ukiwa haujavuta ile hali ya kumhitaji Mungu, kumhitaji Roho ajae ndani yako na aanze kutenda kwa kuonekana, ina maana moja kwa moja hatoweza, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hahitaji mashaka. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa roho ya ujasiri na ushindi. Kwa hiyo unapoanza kuwa jasiri katika Kristo, unapokuwa jasiri katika kumpokea Roho Mtakatifu, atakupenda na atakujaa na atafanya kazi na wewe. Ukisoma Luka 11:11 mpaka 13, anakuambia hivi kwamba je, au ukiomba samaki atampa nyoka badala ya samaki? Au akiomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu vyema, hata zaidi sasa Baba yenu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Sasa hii inatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili yako. Unachohitaji ni kutokuwa mwoga. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:2, maandiko yanasema hivi kwamba yeye anenaye kwa lugha isiyojulikana hasemi na wanadamu bali na Mungu, kwa maana hakuna afahamuye kwa ufahamu wa kibinadamu. Lakini sita, lazima uwe tayari kupokea Roho Mtakatifu. Fungua moyo kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana gani? Soma Matendo ya Mitume 15:8. Neno la Mungu linasema hivi kwamba basi Mungu ajuaye mioyo aliwakiri kwa kuwapa Roho Mtakatifu kama vile alivyotupa sisi. Kwa hiyo lazima ufungue mlango wa kupokea Roho Mtakatifu. Sasa ni process gani ufanye ya kiimani ili umpokee Roho Mtakatifu kwa imani? Cha kwanza, fumbua kinywa chako kwa upana, panua mdomo wako, uwe tayari kumsifu Mungu, kumwambia Mungu kwamba nataka nipokee Roho wako Mtakatifu kwa imani. Cha pili, anza kunena kama Roho anavyokupa kutamka. Usiseme chochote cha Kiingereza au cha Kiswahili, bali sema kile ambacho kinaenda na yule Roho jinsi anavyokuambia. Watu wengi tunaweza kuwa tunaelekea kwenye process ya kujaa zaidi, lakini kwa sababu ya kupenda lugha nyingine zile tunaweza kumkosa Roho Mtakatifu. Lakini unavyoenenda kwa jinsi Roho anavyonena, ina maana utajikuta unanena kwa lugha, unajikuta unajazwa nguvu, utajikuta unatembea katika ushindi. Lakini tatu, pale pale kwenye process hiyo hiyo ya kumpokea Roho, Ukisoma Matendo ya Mitume 1:5 anakwambia Yesu aliwaambia wanafunzi wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Sasa wengine huwa wanazamishwa kwenye maji, lakini pia wengine wako tayari kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini saba na mwisho, lazima uendelee kuomba kwa lugha ili kumwezesha Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Roho Mtakatifu chakula chake kikubwa ni lugha yake ya Roho Mtakatifu. Mungu alipowajaa, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walianza kunena kwa lugha mpya. Watu wakahisi wamelewa, watu wakihisi wamechanganyikiwa, watu wakihisi sasa wamekunywa pombe, lakini kumbe walikuwa wamejazwa lugha Roho Mtakatifu ambaye aliweza kuwapa namna ya kuzungumza lugha tofauti tofauti. Ukisoma kitabu cha Yuda 20, maandiko anasema kwamba bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tujifunze, unaombaje katika Roho Mtakatifu? Ni kuomba kwa kunena kwa lugha, ni kuomba ukiwa umeachilia moyo wako kwa Mungu, ni kuomba bila distraction kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye hisia zako. Focus yako kubwa lazima iwe kwa Bwana wetu Yesu. Haya mambo saba ukiyafanya, mimi nakupa uhakika Roho Mtakatifu atakuja, utaanza kunena kwa lugha mpya, utaanza kuwa na vipawa vya Roho Mtakatifu. Mambo makubwa yataanza kutokea kwenye maisha yako hadi ushangae. Mimi nakuombea kwa Mungu dakika hii akujaze Roho Mtakatifu. Na mimi naomba dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu akujae uweze kupata karama na vipawa vya Roho Mtakatifu. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.